Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kuna dada mwingine ambaye anaigiza kiziwi yule, anasema ulimfuata DM ukamtolea maneno ya kashfa. Ni maneno gani?
Blaza, katika watu ambao sio wagomvi, mimi ni mtu wa kwanza. Unaiona akaunti yangu ya Instagram blaza? Akaunti yangu ya Instagram ina ulinzi mkubwa sana, ambapo siwezi kumtumia mtu yote makashfa. Meneja anajua akaunti yangu, meneja anaweza akaingia kwenye DM yangu akasoma. Unajua kwa akaunti yangu ni,
Kwa nini yule dada alisema hivyo?
unajua kuna ile ya kusema ili upate tu kuongelewa na watu. Lakini yule dada, unajua mimi nilifurahia sana ujio wake, nikasema oh my God, tena nisema Mungu asante, nimeweza kuinspire na watu wengine wamekuja, japokuwa kitu nilikuwa nakifanya kwa kutokupenda, lakini nimeona kuna watu baadhi wamekuja, kwa hiyo nikawa nafurahi. Lakini kitu ambacho nilikuja sikukipenda wala sikukufurahia kwa upande wangu ni kusikia kwamba mimi ndo nimesababisha, sijui nimemforce, nimemtukana. Nilivyosikia vile kweli niliumia, kwa sababu nilikuwa napenda, nikawa najaribu kumfuatilia, lakini nikakutaga ameniblock, ndo nikawa nimesema kwamba ameniblock, sikujua sababu ni nini, ila sijawahi kumfollow, japokuwa nilikuwa naingia, ila nikaja kublokiwa. Sijawahi kwenda comment kwake, sijawahi kumtumia maneno ya kashfa, wala mimi siwezi
Akikuona atakusalimia alafu atakuuliza kwa nini umempa maneno ya kashfa. Utamjibu vipi akikuuliza?
Blaza. Kwanza mwenyewe ataweza kuniuliza hivyo. Angekuwa na uhakika kama mimi nimemtumia, wala si posti watu wakaona kama mimi nimemtukana, lakini hana hiyo power kwa sababu mimi sijamtukana wala siwezi. Na mimi nikikutana naye, unajua mimi sijakuwa na kinyongo, yani hata siwezi kuwa na kinyongo kwa sababu naona naye ndio labda anahitaji labda apate nafasi, unajua. Lakini mimi sipo vile ambavyo watu wananijua. Mimi ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye napenda maendeleo ya mtu mwingine kaka.
Shukrani sana, umependeza. Lakini gauni hilo vipi? Shilingi ngapi?
Hii nimevalishwa na designer wangu anaitwa The Agnes, makeup nimefanyia na makeup wangu anaitwa N Touch, na hii nywele ni ya Aunt JJ, na yeye ni makeup wangu, lakini hii stylish ni ya Enoch na stylish. Hichi kiatu nimekinunua blaza, hichi kiatu nimekigalamikia.
Ninunua kwa yako hiyo.
Hichi nimetoa hela yangu, hela ndefu hapa blaza imeenda hela.
Shilingi ngapi?
Sitaki kuelezea watu wakaanza kusema oh, hapa nani hapa pameenda.
Ukienda kuchukua tuzo Oscar utavaa kama hivyo.
Blaza, natamani hata niende Oscar Kibitoke, unajua. Kwa sababu nataka kaone huyu mtu katokea wapi, huyu mtu ni nani? Nataka niteke attention ya Marekani kwa sababu muonekano umezoeleka. Natamani niende na ule hata kama ule sio ule husika. Niende Kiafrika zaidi, sivai haya madude dude. Nafumua minywele yangu au nasuka tano. Afu napaka navaa nguo ya kitenge, yani kila kitu changu.
Ganda ganda yale nini?
Yeah, afu naingia kule. Pale ndo watani
Kwenye ndege watakuruhusu, kwenye ndege watakuruhusu.
kwenye ndege. Kwenye ndege sasa, kabla sijaenda Oscar Blaza, kwenye ndege lazima niende tu kawaida. Ila nikienda kwenye eneo la tukio lenyewe sasa ndio inabidi nibadilike blaza.
Inabidi upige zile.
Yaani nataka nika make headline.
Gangana Info Channel. Subscribe now.